Waje blaza.
Safi, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Harakati vipi?
Eh bana, fresh, tunashukuru Mungu.
Kwa ambaye labda hafahamu kikubwa kilichotuleta hapa usiku huu ni kitu gani?
Sawa, swali zuri sana. Nafikiri kwa ambaye afahamu nini kimetuleta hapa, tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya uzinduzi wa DVL. Yaani DVL maana yake ni Dennis VIP Lounge. Kwa hiyo hii ndio siku ambayo tunaenda kuweka wazi kila kitu ambacho kitakuwa kinafanyika ndani ya DVL. Yes, kwa hiyo ni siku kubwa sana ya kihistoria, ni siku ambayo watu wanaopenda burudani walikuwa wanaisubiri kwa muda mrefu sana, kwa sababu wanajua Dennis hajawahi kufanya kitu akakosea. Yeah.
Umechukua time gani kuandaa hichi kitu? Unajua kualika watu sio kitu rahisi. Umechukua time gani kuandaa mpaka kufikia hapa siku hii ya leo?
Kiukweli imechukua muda mrefu sana. Kama unavyojua kufanya kitu kizuri kunahitaji maandalizi. Kwa hiyo kwanza nilijiandaa mwenyewe binafsi, ofisi yangu, na baada ya hapo sasa kujiona nimekamilika, nikasema basi niwashirikishe ndugu zangu wadau mbalimbali wa burudani, lakini wasanii wenzangu, wapenzi wa kazi tunazozifanya, basi tutengeneze sehemu ambayo tutakuwa tunakutana na kupiga story mbili tatu na mashabiki zetu na sisi wenyewe. Kama ulivyoona leo kuna wasanii wengi tofauti ambao usingeweza kuwakuta sehemu moja wamekaa, lakini leo unakuta wako hapa DVL. Kwa hiyo ni kiwanja cha burudani, lakini pia kiwanja cha watu kukutana ili kupeana feedback za maendeleo. Yeah.
Okay, hii ni biashara ambayo ilikuwepo before au ndio umeamua tu kuilaunch rasmi leo?
Okay, ni biashara ambayo kusema kweli haijakuwepo. Ni biashara mpya kwangu mimi binafsi. Naweza kusema ni biashara ya kwanza kabisa mimi kufanya. Lakini kwa nini nimefanya biashara hii? Kwa sababu nimeona ni biashara ambayo hata mimi mwenyewe nimehusika kwa asilimia kubwa kuchangia biashara za wenzangu za namna hii. Lakini maisha yanayotuzunguka kila siku tunakutana sehemu kama hizi. Kwa hiyo nikaona nitafanya kitu gani kingine ambacho kitaniweka karibu na watu wangu? Basi nitafanya kile kile ambacho kinatuweka karibu kila siku. Yeah, so ndo kama hivi nikaamua kufungua kitu kama hiki ambacho naamini sio tu wasanii tutakaokutana, watu mbalimbali, wadau wa burudani kiujumla. Kama unapenda mziki mzuri, unapenda chakula kizuri, unapenda kupata huduma bora, basi utakaribia DNL, I mean, DVL Pub.
Okay, brother Dennis, tulitegemea kiwanja kama hichi ingekuwa maeneo ya Sinza, Tabata. Why you?
Yeah, swali zuri. Unajua watu wengi wamezoea burudani iko katikati ya mji. Lakini sasa hivi mji umekuwa sana. Tukiongelea Dar es Salaam ni kubwa sana, yani huwezi kuizunguka ukaimaliza kwa siku moja, umenielewa? Lakini kwa nini imekuwa kubwa? Kwa sababu watu Dar es Salaam imetanuka, watu wameenda nje sana, na watu wamewekeza maeneo ya mbali, kwa sababu mji umekuwa ni mkubwa sana. Huwezi kufanya kitu cha maendeleo, watu wameshafanya vitu vingi sana. Kwa hiyo wale waliotoka ndani ya jiji sasa tunawafuata huko huko, kwa sababu wameziacha burudani mjini huko Sinza, wapi Kinondoni. Sisi tumewaletea burudani kule ambako wameamua sasa kuishi. Kwa sababu huku watu ndio wanakoishi brother. Huku watu ndio wanakoishi, kule watu wamebanana. Sijui unaelewa. Kwa hiyo sasa sisi tumewaletea burudani sehemu ambapo watu wanaishi. Yes.
Yes. Tumeona ni opening ya VIP sana. It means kwamba hii ofisi watakuwa wanakuja watu VIP au ni levels za watu tofauti tofauti ambao tutakuwa tunaona hapa, au watakuwa watu ambao watakuwa wanawish kuja hapa ni watu wa levels zipi?
Okay, swali zuri. Mimi niseme tu imeitwa VIP kwa sababu ya huduma bora na vitu vizuri vinavyopatikana. Yaani level yake ni level ya VIP, umenielewa? Lakini ni sehemu ambayo mtu yeyote anahitaji huduma nzuri ambayo iko excellent, basi atafika DVL. Lakini hatujiita VIP kwa sababu ya watu maalum au mashuhuri. Hapana, ni kila mtu. Yaani tumempa umaalumu kila mtu apate kitu kizuri, apate huduma bora, ajihisi yeye ni mtu bora. Kwa hiyo tumefanya kwa ajili ya watu wote wanaopenda burudani. Yeah.
Okay, brother Dennis, wewe tumekuona kwenye filamu kwa muda mrefu. Mimi naweza kusema ni moja kati ya watu ambao nimekuwa nikifuatilia tokea kwa shule ya msingi huko mpaka sasa hivi naendelea kufanya harakati zangu.
Ndio.
Still bado uko vile vile.
Sawa sawa.
Hakuna drama, hakuna scandal, hakuna kitu chochote.
Ndio. Ndio.
Kipi ambacho kimekufanya wewe uendelee ku maintain kuwa kwenye mainstream kwa muda mrefu bila scandal, bila kitu chochote?
Okay, hili ni swali ambalo nimekuwa nakutana nalo mara nyingi sana, lakini mimi nafikiri huwa najibu short kwa sababu ndio iko hivyo, haiwezi kubadilika. Ni discipline.
Yeah, discipline kwenye kitu na ambacho unakifanya inakufanya uishi kwa muda mrefu, udumu kwa muda mrefu, uendelee kufanya vizuri zaidi kwa sababu unakuwa unakiheshimu unachokifanya. Yes.
Okay. Huduma za hapa zitakuwa huduma zitakazokuwa zinapatikana hapa ni huduma zipi na zipi, maybe kwa mtu ambaye hafahamu?
Sawa sawa. Tukianza na huduma za DVL Lounge, kwanza kabisa kinapatikana chakula kizuri. Chakula ambacho kusema kweli hakipatikani sehemu yoyote. Ukila nyama choma ya hapa hautoenda kula nyama choma ya sehemu yoyote, kwa sababu tumewaleta wataalamu kutoka nje ya Tanzania kwa ajili ya kuchoma nyama. Umenielewa? Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni chakula kizuri, supu nzuri, asubuhi, lunch time nzuri, umenielewa, dinner nzuri, na tukitoka hapo tunamalizia kwenye upande wa vinywaji. Vinywaji vyote nafikiri kama ukiona kaunta hii, eneo ni dogo, lakini kaunta iliyopo hapa ni kubwa, ni kubwa sana, hatuwezi kuiongelea. Kila kinywaji kipo, kila kinywaji ambacho kinapatikana sehemu ya starehe kipo hapa, umenielewa? Lakini tukitoka kwenye upande wa vinywaji, tuna burudani hapa DVL kutakuwa kunapatikana karaoke kila Ijumaa, lakini pia kila Jumamosi kutakuwa na show za wasanii mbalimbali kama ambavyo ilivyo leo, tutakuwa na wasanii wakubwa sana wataperform. Yeah, so upande wa burudani tuko vizuri. Tukija upande wa huduma, nafikiri mwenyewe utajionea wahudumu wako very smart, wana elimu ya kutosha, wanamsikiliza mtu na kumhudumia kwa wakati. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinapatikana DVL. Lakini tukimalizia na yote, usalama, nafikiri umeona hiyo sio leo tu. Mgeni akifika anapokelewa na bouncer na hakikisha amekaa sehemu nzuri, anapata huduma yake kwa wakati na kwa starehe bila bughudha ya aina yoyote ile. Yes.
Pengine huu ni msimu wa kombe la dunia, sawa?
Ndio.
Umewazingatia vipi sasa? Manake unajua ni mida mibovu linaonyeshwa saa 8, saa 9, saa ngapi?
Sahihi. Sahihi.
Umejipanga vipi kuhakikisha wanahudumia wale watu wa mida ya jioni sana?
Sahihi. Okay, mimi niseme tu kama ulivyoona, kwanza unajua kitu cha kwanza ili upate huduma bora ni usalama. Umenielewa? Kwa usalama upo wa kutosha. Kwa hiyo hata kama ni mechi inachezwa saa 8, nafikiri unaona mpaka sasa hivi kuna mechi zinaendelea. Mteja hapa atakuja ataangalia mechi yake kwa usalama, atakuwa hewani, utachaji simu yako, wifi bure. Kwa hiyo hata kama ni nyumbani unaweza toka piga video call, bana niko naangalia mpira. Kuna sehemu unaenda kuangalia mpira hakuna access ya internet. Sijui unanielewa? Ni mpaka uhangaike tena uanze sijui kujiunga ukope. No, unafika hapo unakuwa yani uko direct kwenye wakati sahihi na moment sahihi. Kwa hiyo mipira ipo, tumeikutia katikati, lakini tutaendelea nayo mpaka finali. Tunashukuru watu wameitikia wito vizuri na tunaendelea kuwakaribisha wapate burudani nzuri. Yeah.
Okay, kuna ile kwamba mastaa waga wasapotiana.
Yeah.
Kitendo cha mastaa wakubwa kuwa hapa kimeleta picha gani wewe kama star, wewe kama mtu ambaye umekuwa ukihudumia kiwanda cha filamu kwa kipindi chote hiki?
Mimi niseme tu na nikisifie kiwanda cha filamu Tanzania kinabadilika na kinakuwa, kwa sababu nadhani the more tunavyoendelea kufanya sanaa tunakuwa. Nadhani watu wanapotoka nje za nchi wanatembea, wanaona sanaa zinafanywaje, yani imesaidia sana, umenielewa? Watu sasa hivi wanasapotiana sana wasanii, umenielewa? Ukiwa na jambo la msingi, mtu yoyote mwenye akili timamu atakusapoti, umenielewa? Kwa hiyo naona kabisa watu wanaelewa mtu kafanya kitu gani kizuri, hebu tumsapoti. Hiki ni kitu tunashukuru sana wasanii wenzangu, wameni surprise. Nafikiri kama unavyoona wako wengi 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 mpaka siwezi kuwataja, unanielewa? Ehe, tuko na wasanii wakubwa wengi sana. Lakini kimsingi kabisa nimshukuru kakaangu Gabo Zigamba. Nafikiri moja ya wasanii pendwa namba moja Tanzania. Tukiongelea watu wanaovaa husika, watu wanaofanya vizuri, mfano wa kuigwa, mwalimu, au sio bwana? Ana sifa nyingi sana. Lakini kafika hapa, ana mambo mengi ameyaacha, umeelewa? Yuko hapa na alikuwa nafikiri safari, nadhani alikuwa China kama sikosei, kama sio Thailand, kitu kama hicho, lakini tuko naye hapa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, umeelewa? So wengine wako watu wengi, kina Mr. Mwanya, kina Shafii, kina China au vipi Chinga hapa, umeelewa? Kina Lulu, wengi, kina yani siwezi kuwamaliza, kina Doris, Mama Ashura. To be honest, I'm so excited. Yeah, very excited. Yeah.
Okay, kwenye nguvu yoyote ya kwenye mafanikio yote ya mwanaume lazima kuna nguvu ya mwanamke ipo, si ndio?
Yes. Sahihi.
Vipi, kuna support ambayo unaipata kwa shemeji yetu na je, yupo hapa?
Yes.
Una kitu gani cha kumwambia this night, kwa sababu umefanya kitu kikubwa sana, naweza nikasema leo.
Okay. Ndio.
Una kitu gani cha kumwambia?
Ndio. Unajua siku zote wanasema kama ulivyosema kwamba kwenye support ya mtu yoyote, sio tu mwanaume, kunakuwa na mtu anamsupport, si ndio? Lakini mimi nashukuru kimsingi familia yangu.
Kiujumla of course wako nyuma yangu wananisupport, japo hawajafanikiwa kuwepo hapa, familia yangu yote kiujumla. Kwa hiyo niseme ni familia bora na mimi napambana kuwa baba bora. So haya yote tunafanya ili familia iishi vizuri, tunajua. Yeah.
Okay. Kwa mtu ambaye labda anatokea Mbezi Mwisho, kwa mtu ambaye anatokea Tegeta ili aweze kufika hapa, kwa mtu ambaye anatokea Mwenge, barabara Mwenge, Amini, Sinza, ili afike hapa anafikaje?
Okay, ni very simple. Kwa mfano tukianza na mtu ambaye anatokea ukanda wa let's say Ubungo, au sio bwana? Unakuja moja kwa moja Mlimani City, wote tunafahamu Mlimani City, unachukua njia ya Goba, Goba unaenda moja kwa moja hadi njia nne, unafika hadi Goba mwisho, unachukua njia ya kwenda Kawe ambayo ndo moja kwa moja inakuja Madale. Kwa hiyo ukifika Madale Mikoroshini, moja kwa moja umefika. Utakutana na bango kubwa limeandikwa DVL Dennis VIP Lounge, unakuwa umefika. Bodaboda ni shilingi 1000 kutoka barabarani, lakini kama kwa sisi wapenda sport unatembea tu. Yeah.
Okay, poa sana sana kwa time yako, Mungu upumzike maana leo mambo mengi sana.
Shukrani bwana. Yani kwanza nafikiri unaniona sijapata hata muda wa kufanya chochote, nipo kama nilivyo, lakini nashukuru Mungu, I'm so excited. Nashukuru hata pia nitumie nafasi hii waandishi mmejitoa. Sio tukio la kijamii, lakini ni tukio langu binafsi, ila na imani mmelibeba kama la kijamii. So nawashukuru sana, niwapongeze sana na niendelee kuwakaribisha kwa sababu hapa matukio ndio yani ndo kisima cha matukio. Hapa mtakuja sana ndugu zangu. Karibuni sana.
Okay, asante sana kwa time yako.
Asante sana.